Maafisa wa forodha nchini Ufaransa wamewaonya watu kutotumia kile kinachoitwa asali ya kuongeza hamu ya mapenzi, yaani aphrodisiac honey, asali inayoingizwa kinyume cha sheria ambayo imechanganywa na dawa zinazotumika kutibu tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume. Onyo hilo lilitolewa kupitia taarifa iliyochapishwa Jumatatu baada ya maafisa wa forodha kuripoti kukamatwa kwa rekodi ya bidhaa hizo mnamo mwaka 2024 kufuatia ongezeko la matukio katika miaka hivi karibuni. Hii inajumuisha tukio moja ambapo bidhaa 860,000 zenye uzito wa jumla ya tani 14.3 zilipatikana katika bandari ya Marseille kwenye shehena kutoka Malaysia mnamo Novemba. Uchunguzi mwingine ulisababisha kukamatwa kwa zaidi ya kilo 238 katika sanduku la kuhifadhi. Tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume ni hali ya kawaida inayofafanuliwa kama kushindwa kupata au kudumisha nguvu za kiume kwa muda wa kutosha kufanya tendo la ndoa. Tatizo hili linaweza kutibiwa kwa kutumia dawa, lakini matumizi ya dawa hizo yamedhibitiwa katika nchi kama Ufaransa, ambako madaktari wanapaswa kuziandika kwa agizo maalumu. Bidhaa za asali zilizochafuliwa mara nyingi hutoka Malaysia, Uturuki na Tunisia, zikisafirishwa kwa wingi kupitia meli za mizigo au kwa kiasi kidogo zinazouzwa mtandaoni, kulingana na taarifa hiyo. Bidhaa hizo zinazotumia majina kama Black Horse na Biomax hupatikana kama vidonge au vijiti na kisha kuuzwa kinyume cha sheria katika maeneo kama vilabu vya usiku, zikiahidi manufaa kiafya, walisema maafisa. Wanunuzi na watumiaji hawajui au wanapuuza hatari zinazowezekana za bidhaa hizi, inasomeka taarifa hiyo. Uchunguzi wa maabara umegundua viambatano hai kama sildenafil na tadalafil vinavyotumika kutibu ukosefu wa nguvu za kiume, taarifa hiyo ilisema. Bidhaa hizo hazijaweka wazi kiasi cha viambato hai vilivyomo katika kila kipimo na hakuna maelezo kuhusu madhara yanayoweza kutokea au tahadhari, walisema maafisa. Mtumiaji yuko katika hatari isiyopungua kwa kutumia aina hii ya asali iliyochafuliwa, inasomeka taarifa hiyo. Ukosefu wa nguvu za kiume hutokea mara nyingi kwa wanaume wenye umri mkubwa na mara nyingi huhusishwa na viwango vya chini vya homoni ya testosterone, homoni ya msingi ya tendo la kujamiana inayochangia ukuaji wa viungo vya uzazi wa kiume, misuli, mifupa na nywele za mwilini. Hata hivyo, dawa za kutibu ukosefu wa nguvu za kiume zinaweza pia kutumika kupunguza athari za dawa kama vile pombe, nikotini na bangi, ambazo pia zimeonekana kuathiri uwezo wa wanaume kushiriki tendo hilo. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.